Nenda sehemu ambayo umeinstall XAMPP. Hatua ya kwanza hiyo, nenda sehemu ambayo umeinstall XAMPP. Kwa mashine yangu mimi nimeweka kwenye local disk C, nitaenda hapa ambapo nimeinstall XAMPP. Baada ya kufika hapa, naenda kwenye hapa sehemu ambapo ameandika MySQL, click open. Kisha funguka hapa, utakuta kuna hili hapa folder limeandikwa data na kuna hili hapa folder limeandikwa backup. Huku ni backup database na hii hapa ndo data ambayo data za zile zinaenda. Naenda kwenye hapa folder, futa kila kitu, lakini acha hiki hapa kitu kimeandikwa ib data 1. Lakini katika folder huku, hizi ni file. Hizi folder ambazo ndani yake kunakuwa na subfolder au kunakuwa na file. Nazungumzia folder hizi, kuna MySQL, kuna performance, hizi hapa nne ndo ambazo natakiwa kuzifuta. Kama kuna zingine ziache. Sasa na katika files hakikisha hii hapa ib data 1 unafanyaje? Unaiacha kama ilivyo. Alafu baada ya hapo uta delete, click delete, click yes. Hapo umeshafanikiwa kudelete data zote katika MySQL. Sasa kuna ile hapa folder limeandikwa backup. Hii backup ndo tutaitumia kwenda kupaste kule, lakini kwa sababu kule kwenye data ili hapa folder ib data 1 tumeliacha. Kwa hiyo hili nalo utaliacha huku huku, utakati hizi hapa folder utaenda kuzipaste kule kwenye nini, kwenye data. Hapa utakuja tutapaste hapa. Ushaona? Kwa baada ya hapo naenda kwenye XAMPP, naenda kwenye hapa nini, kwenye MySQL, click start. Kama unavyoona sasa hizi MySQL inafanyaje, ina run. Kwa kuhakikisha kabisa kwana hapa kabisa utaona status change detected and it is running. Na ukitaka kwenda kuhakikisha kwamba database zinafanya kazi, click hapa kwenye admin. Mimi nafungukiwa natumia screen mbili, ni click kwenye admin, utaona database zinafanya kazi. Unaweza uka click new database ukaipa jina. Hapa tunaweza hata tukaipa jina sample database, tuone to create success. Kwa hivyo ndo ambavyo unaweza ukasolve hilo hapo tatizo.